Ladies and gentlemen, this is KATA Story Podcast. I'm your host, Jeff JJ. And guys, before we continue, the only way you can support us is to subscribe to this YouTube channel and to share this video with your friends and also like and comment based on this episode. Today, I want us to discuss a little bit about fitness. Fitness, wazee wa kuenda gym, tunaenda tunabeba gym. What is the purpose of going to the gym? For what purpose? Today I want us to break it down slowly by slowly, and that's why I'm with my guest here, Mr. Boaz. Boaz, hello.
Hello.
You can say hello to them
Hi,
and say your name too.
My name is Boaz, Boaz Opio. I like things that go with fitness, so that's why we are here. We want to talk about fitness. Yeah.
Yeah, basically want us to talk about fitness. Kuna wenye wako na plans za kuanza kwenda kwa gym. So first of all, nini ilikumotivate kuenda kwa gym?
Kitu ilinimotivate kuenda kwa gym, mi nilianza mambo ya fitness kitambo ka nikiwa mdogo. Naweza fanya some home workout nikiwa tu kwa nyumba. So ndio hiyo nikakuja hivi, nikapata gym, so nikasema hebu acha ni join gym, so nikasema hebu acha ni join gym, so ndo hiyo nika join gym, ndo hiyo.
Sa haukuwa na yule rafiki yako mwenye, maybe let me say a role model fulani, someone that you're looking up to that, hey, yule nani anaenda gym. Oh, napenda venye amejenga hizo muscles. I want to be like him. That wasn't your motive?
No, mi nilisema tu acha tu ni join gym juu nilikuwa napenda vitu zinaenda na fitness, so ndo maana nilijoin gym.
So it was just for you, didn't have a reason, like genuine reason. Ulikuwa tu unataka tu kuenda tu for fitness.
Yeah.
Hiyo tu.
Yeah, and a bodybuilder, so vile tulikuwa tunaona Mr.
Bodybuilder.
Olympia, so nikakuwa encouraged, so nikasema ni join gym, ndo hiyo nika join gym. Saa napenda vitu za ma bodybuilders, hizo vitu za fitness.
Kuna wenye wanaenda gym for 1 to 2 weeks alafu wanaacha.
Si wengine wanaweza enda gym for 1 to 2 weeks yenye umesema hii, alafu wataona ni ngumu, eh? They are not disciplined, that's why
Unaweza angalia hivi kamera hivi.
They are not disciplined, that's why wao wanaenda hivyo alafu wanaiwacha, hawajui mbona wanaifanya, unaona?
Si kuna wenye maybe wanaweza enda ati they are going to lose fat, or kuna wenye wanaenda because their friends are going to the gym. So basically they want to go to the gym because their friend are going to the gym. Or because they feel like, hey, mi sitaki kuwa mnono, naenda kwa gym. Then they go there, then after 1 to 2 weeks wanaacha.
Saa the reason mbona huwa wanawacha, saa zingine wanaweza isikia the workout yenye wamepewa saa zingine ni ngumu, so anaweza idrop juu anasikia ni ngumu. Saa zingine yani hajapenda hiyo, hajapenda kitu yenye anafanya, that's why anaiacha katikati before aone result.
Okay, so the best way for someone to start, because kuna watu wengine wako na ile mentality ya mi naingia kwa gym in the next one week nishajaza. So mtu mwenye anataka kuanza kuenda kwa gym, the very first thing that they should do kama wanataka kuingia kwa gym ni gani? Let me say mi ka Jeff nataka kuanza kuenda kwa gym. What is the very first thing that I should do?
Lazima ukuwe discipline na ujue nataka kuifanya nikuwe fit ama ni lose fat ama ni build muscle, eh?
So there are two different things there.
So naona, so eh,
There's to build muscles and to lose fat. So, for example, how will someone really tell that I really want to lose fat and I want to build muscles? Does it depend with the structure of your body or it doesn't really matters?
Inalingana na workout zenye unafanya, eh? Workout zenye unafanya ndio inasema huyu anataka ku lose tu fat, alafu huyu anataka A lose fat and then again muscle.
Muscles.
So inalingana na workout unafanya ndo unaweza gain muscle na lose fat.
Kuna wenye huwa wanalalamika ati wakishaenda gym wanasikia uchungu. So wanaacha.
Sa kitu we nasema, no pain no gain, eh?
No pain, no gain.
No pain no gain, unaona?
Okay.
Lazima usikie pain ndio ugain something, unaona? So you can't gain something if you don't feel pain. You must feel pain to gain the muscle. So lazima ufeel hiyo pain. No pain no gain, unaona? So hiyo normal. Normal lazima utasikia uchungu, unaona? Ni kitu normal tu.
So, kitambo, when I did some little research about gym, actually when I look at these bodybuilders, these my strong bodybuilders, I come to realize that some of them right now can't walk straight. Wanatembea na,
Crutches hizo.
yeah, mama wako kwa wheelchair. What do you think might have been the problem?
Ka tunaweza sema Mr. Olympia. Mr. Olympia, he want to be remembered as a strong man in the world, unaona? That's why hapo kwa alikuwa anabeba ni kgs yenye binadamu, hakuna binadamu mwenye angeshindana naye kubeba, unaona? That's why, so yeye alikuwa anataka kuwa remembered as a strong guy in the world. That's why alifanya hivyo. So hata kaa sahii anatembea na crutches ama hizo wheelchair, lakini jina yake inatembea milele, unaona?
Do you think that really matters a lot when it affects your health? Because now that if I cannot walk and I'm being remembered, like I don't understand how that relates. How comes I cannot walk and I want people to remember me? Which one should be your first priority?
Lakini si unaona huyu Mr. Olympics, si ndio? Ye alijua mbona anafanya bodybuilder, unaona? Ndio maana alisema anataka yeye hakuna mtu anaweza mshinda kwa nguvu. So he is the strongest guy, eh? So alikuwa anaifanya to be remembered. So unaona hapo ati haezi tembea, lakini yeye anajua anataka kuifanya hata kaa haitembei, lakini amefanya kitu hata binadamu hawezi fanya, unaona?
Okay.
So yeah, ako tu sawa vile ako.
Okay, nimeingia kwa gym, nimeshaanza kufanya workouts. What are some of the things that I should do to make sure that maybe my muscles are there? Isikuwe tu nafanya gym and let me say I'm building muscles, but they're not, things are not working out. What are some of the things that I should put into consideration whenever I'm doing out this workout thing?
So hii inaweza kuwa una over workout, unaona? Saa zingine unafanya umeenda gym, badala uifanye hata kaa ni 1 hour hivi, wewe unai overwork, unaifanya hata for 3 hours. So unaona ina burn badala idevelop, so ina burn, unaona? So haitapata chance ya kudevelop, kugrow vizuri.
So how can you really tell that now it's enough? Because maybe unafanya.
So unasema so unataka kufanya some workouts hata kaa ni sema umeenda leg day, si ndio? Leg na abs peke yake. So hata kaa leg umefanya for kitu kaa 25 minutes, alafu ingine ukafanya nao abs, inaweza kuwa sawa. So inalingana unataka kuenda sets ngapi ya leg day. So inalingana tu.
Okay, mtu akiingia kwa gym anafaa aanze kubeba weight inatoshana aje? Yenye anafaa aanze nayo. Wewe ulianza na ngapi?
Kama unaenda gym, mi niseme nilianza na 10 nikienda hiyo 15 kg nikaenda 20. Nimeenda tu hivyo hivyo.
When you talk about 20, that means that huku 20, huku 20. Hey, ni 40.
Yeah, so ni 40.
Yeah.
So unaenda tu hivyo ukipanda.
Okay. Right now kama right, because sahi venye mnafanya workout ya gym ni different from the way watu wa kitambo walikuwa wanafanya. Right now, what are some of the things that mnaona watu wa kitambo walikuwa wanafanya, but right now mmeona ati hazikuwa necessary?
So kaa vitu zenye sasa unajua equipment difference inakuja, unaona. Sasa zingine hawakukuwa na hata na bench saa zingine, so hawakukuwa na ile bike ya leg day hiyo, so saa zingine ni watu wa kitambo hawakuwa na hizo, so difference inaweza kuwa ni different.
I did some research about gym and I come to realize that kitambo kuna wenye walikuwa wanaumia na wanaumiza ma joints. Literally it was just about to lift heavy weights. So maybe your joints zilikuwa zinaumia. But I noticed that right now there are a lot of machines that, let me say equipments that are necessary, are basically for some, to build some specific muscles. Kama venye umesema hizo za leg, maybe you have just specific that machine to build that muscle. So basically it doesn't have to kuumiza joints zako, which I find that one very, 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 very good. Another thing that I want us to talk about, how does this gym ina relate na health yako? What are some of the things that ukienda kwa gym, maybe health wise, kuna vitu zingine umeanza kuescape some diseases or yeah, health wise. What are some of the things that mimi nikianza kuenda gym, nianze kujua ati health wise kuna vitu zingine nitaanza kuescape?
So ukienda gym inalingana, so lazima ukule food yenye inafaa, eh? So kuna zingine hata ukikula hakuna kitu yenye utagain, eh?
Kama gani?
Ukikula vitu fried, Eh, fry.
Fried? Nyama choma ama?
Hizo za wanachoma kwa mafuta, chips hizo.
Oh, hey, chips. Hiyo inamaanisha hata nini, chicken fry.
Chicken fry.
Sio wanaingizanga kwa mafuta.
Eh. So vitu kaa hizo chicken.
Mandazi?
Yani chipo si unajua inabeba mafuta vizuri kuliko mandazi.
Si hata chapi, mandazi inaingizwa kwa mafuta.
Lakini si mandazi pia saa zingine si poa sana, but haibebi mafuta kaa chipo.
Also any okay, basically we're talking about kitu ina involve deep fry.
Yeah.
Take notes. That one is number one. Okay, number two.
Number two, vitu zenye haita gain muscle ni kaa soda utakunywa, hauta gain muscle, unaona?
Soft drinks.
Eh.
Mtu wa kukunywa soda, yogurt.
Yogurt niko sawa, yogurt iko na protein poa.
Yogurt iko na protein poa. Ah, so soda, watu wa kukunywa, okay.
Eh.
Tuende.
Alcohol hizo, drugs hizo.
Alcohol, beer, energy drink. Energy drink is also there.
Energy drink pia haisaidii. Iko tu hapo sasa.
Haisaidii, si ndio?
Na
Another thing,
another thing ni seme ni mostly na kwa hizo fry food na vitu soft drink hizo za ka soda.
vitu zenye ziko na sugary mingi.
Eh.
Hey, take notes. Kama umejua unapenda sugary mob, wewe ni mtu wa kukunywa majuice, huwezi pumzika, soda sijui unakunywa kama aje. Yeah, achana nayo kama unaanza kwenda gym. So what are some of the things that they should eat kama mtu anaenda gym?
Before uende gym, vitu unafaa ukule before uende gym, unafaa ukule kitu inakupea energy,
Kama gani?
unafaa ukule viazi,
Viazi, sweet potato.
sweet potato ama hiyo ingine. Unaweza kula ugali kama unaanza beginner.
Ugali. Waluhya, tuko hapa.
Eh, ugali.
Actually, they're saying that in Kenya it's Waluhya and Wajaluo ndio wamejaza kwa gym sana. But anyway, continue.
Milk unaweza tumia.
Milk is good.
Yeah.
Okay. Rice?
Rice iko sawa, iko na protein proper.
Nyama.
Nyama iko sawa. Chicken. Fish hizo unaweza tumia after workout, unaona. Mayai. Vitu kaa hizo na unaweza kula ukitaka kuona difference ukianza kwenda gym kugain muscle.
Okay. Kuna mtu mwenye maybe anaweza cheki mambo za gym anaona ati ni expensive.
Mostly people huwa wanasema ma bodybuilders Wanateseka.
Ati wanateseka kimaisha ama?
Wanateseka. Ndio maana Ati wanateseka, wana sijui kazi ya kufanya. Na mi huwa naona inakuanga saa zingine amekuwa addicted kwa gym. People are different.
Gym is addictive.
Yeah, unaweza kuwa addicted kwa gym, unaona?
Kama tu yule mtu mwenye anakunywanga pombe.
Sigara hizo, drugs.
It's the same with the gym. Ukianza gym unaweza kuwa addictive.
We unakuwa addicted hivyo. So kaa niseme kaa mtu wa gym, unaona? Anaweza kuwa anaenda, si hadi mtu wa gym anaenda kazi. Yeye akitoka kazi anaweza enda straight to the gym. Na ukiona non-lifters wanaweza toka kazi, ye aende hata sherehe, aende out with PS, so aende vitu kaa hizo.
Ma PS.
Saa anatoka gym saa zingine.
Eh, huyu shetani anatoka wapi? Ah.
Saa zingine weekend, niseme ametoka job, badala aende home, anaenda hizo PS, hizo watch movie, kuvuta drugs hizo na mabeshi.
Hold on. Huyu shetani ameamua leo hatufanyi podcast au nini? Eh? Okay, let's continue.
Alafu juu mtu wa gym amekuwa addicted kwa gym, anatoka job ama anatoka class. So anatoka class anaenda straight to the gym. Anapiga hiyo yake hata kama ni 1 hour, anaenda kwa nyumba. Anaoga, anakula. Yeah, ana relax.
What's the cost? Is it that expensive? Because kuna mtu mwingine mwenye maybe anaweza cheki aone ati hey, kulipa gym, kununua nyama kila siku, ah, no, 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 mi hiyo hapana.
Sio lazima ukule nyama kila siku, unaona? Na vitu kazi na vitu zenye zina eza for beginners, eh?
Hey.
Unaweza tumia omena, mbuta, eh?
Omena, wewe.
Vitu zenye ziko tu matumbo, eh?
Hizi manini, let's talk about hizi proteins za like plant kama za green gram, beans. Are those ones also good?
Eh, ziko sawa.
Hey, maragwe, nyorosha maragwe basi. Okay.
So sio lazima ukule nyama kila siku, but na hizo mayai, hizo ni vitu zenye ni affordable. So unaweza zipata.
Mayai mbili. Unaweza gonga mayai mbili. Hiyo si expensive.
So unaweza anza na hiyo. Inalingana vile nini unafanya, kazi unafanya. So unaweza anza tu na mbili, ukipanda panda tu.
Nikianza gym alafu niache, ni stop.
Si
What are some of the things that are likely to happen?
lazima uta reduce.
Uta reduce muscle?
Hiyo ni lazima.
Okay.
Uta reduce, but ka utakuwa unafanya home workout saa zingine, so unajaribu kuimaintain. So
Okay, gym inafaa ikuwe we on based on your own perspective, we unaona gym inafaa ikuwe daily, like ni kitu yenye unafaa ufanye like continuous, hakuna ile siku yenye unafaa uache.
Gym kaa niseme kaa weekly, eh? Wiki moja unaenda hata kaa ni five times. Five times a week, eh? So unapata time ya kurelax, hata kaa ni 2 days una relax before uende gym tena, alafu so unaenda tu five times a week.
How much do you pay per day?
Per day saa zingine ni so.
So si mnaweza afford ama hiyo ni expensive? Msianze kuninyorosha, "Hey Jeff, wewe umetuonea hiyo so wapi unatupea?" Otherwise that's okay. Before we wind up, because naona tuna wind up, is there something that you like to add on top?
Naweza sema non-lifters huwa wanaonea mabodybuilders. Non-lifters nyi hapo nje, naweza sema msiseme ati mabodybuilders wanateseka. Mabodybuilders hakuna mwenye anateseka hata moja, juu kitambo nini uzoe hiyo lifestyle ya gym si rahisi. Juu hizo nguo zenye unavaa daily ukienda zido, food, Eh? Saa zingine unapata mwingine anakula 10 eggs per day.
10?
Eh, 10. 10 eggs per day, na hiyo ni meal moja, hata inaweza kuwa ni breakfast.
Ah.
1 kg ya nyama a day, hiyo ni meal moja, hata inaweza kuwa lunch ama dinner. Eh, so ma non-lifters, msione ma bodybuilders sana. Yes, asante.
Before nimalize, actually there's one thing that I want to ask you. Kuna hii maneno wanasemanga ati wanaume wa gym kuna venye wanateka madem za watu. Say something about that. People don't want to see the ladies near gym instructors ama wanaume wa gym.
About that, Hakuna kitu kaa hiyo. Watu wa gym huwa wanaenda gym sio ati wakwe wateke madem za watu. Wazee wa gym, vile mi naijua, siendi gym juu niteke dem ya mtu. Naenda gym to work on my body, eh? Nikuwe poa, eh, si ati nikuwe madem za watu.
Okay. That is good. So nyinyi msijali, mademu wenu hawatatekwa na vijana wa gym. So nyinyi mtulie, lakini hiyo kitu bado hawataamini hiyo maneno, but it's okay. Otherwise, thank you Boaz for this opportunity. So kama hujaanza kwenda gym kufanya mambo na fitness, make sure that you go there and you start training. There are a lot of things that come out from it. They have said that no pain, no gain. Lazima utasikia pain kwa muscles, but with time I think kuna venye mnaanza, body inaanza kuzoea, si ndio?
Yeah.
Inaanza kuzoea, you build your body and also you train yourself in a way that it will adapt that system, and with time it will prevent a lot of maybe some diseases like diabetes 2, something like that. So kama, and then you be in a good shape. I think that is good for both ladies and men. You guys go to the gym. Otherwise, thank you so much. This is KATA Story Podcast. I'm your host FJJ, and make sure that you subscribe to this YouTube channel, share it, comment, and that's all. Otherwise, see you in our next episode.